Naam, tuungane na mwandishi wetu Austere Malivika kutoka Goma, DRC, akituarifu kwamba wakati nchi hiyo inaelekea katika uchaguzi mkuu Jumapili, bado kuna ukosoaji mkubwa kuhusu uwezo wa wananchi wa kawaida kutumia kompyuta katika upigaji kura wa hali ya usalama na hali ya usalama inayotishia wengi. Malivika ametembelea eneo la Kanyabayonga na hapa anatueleza aliyoyakuta huko.
Kukiwa kumebaki wiki moja kabla uchaguzi ufanyike hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tumetembelea mji mdogo wa Kanyabayonga ulioko kwenye kilomita 150 kaskazini mwa mji wa Goma, ambako wananchi wanasema kwamba hawafahamu namna ya kutumia kura wakati wa kupiga kura, na hii itakuwa ni tatizo kwao.
Na hatutaweza kugusa kwa ile mashini juu ile mashini tumeona itakuwa ndani wizi.
Ifahamike kwamba wananchi wengi wa hapa Kanyabayonga ni wakulima na wengi wametoka kwenye vijiji, sehemu ambako kuna kuwa ukosefu wa usalama. Wanasema kwamba itakuwa ni vigumu kwao kutumia kompyuta wakati wa kupiga kura.
Hamupendi kutupatia hele makaratasi, tunaacha kuchagua amwe, tunaacha ulia kwenda sema bongo wala batubebe mavua yetu, batubebe nguvu zetu, tuende kumutu mwenye hatujue, tunaacha.
Sisi tulikuwa tunahitaji walete makaratasi wa mbele, makaratasi, lakini hii mashine hapana. Hata wazee hawataweza kuitumia. Basi hii mashine ni mambo ya kigeni, si hatuyaielewa na hatuyaionaka. Tangia wa babu zetu tulikuwa tunatumia makaratasi tu. Na ndio nyinyi tunaelewa. Bei ya mashine inakuwa kigeni kwetu.
Ifahamike kwamba tume huru ya uchaguzi itatumia electronic katika upigaji wa kura wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tatizo ambalo itakuwa ni vigumu kwa wananchi wa vijijini kama sehemu hii ambayo tutapatikana. Uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatarajiwa kufanyika tarehe 23 Disemba, yani katika wiki moja, ambako wananchi watachagua rais, wabunge wa mikoa na bunge wa taifa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kanyabayonga.